Hapa umeokoka, hapa ndio nyumbani. Karibu sana, karibu sana, hongera sana, karibu sana, karibu sana. Ubarikiwe sana kwa uamuzi mzuri, ubarikiwe sana kwa uamuzi mzuri. Huyu ameokoka jana, Mungu akubariki, umefunguliwa. Asante sana, ubarikiwe, hongera sana, hongera sana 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 sana. Sasa naomba hao waheshimiwa, sasa naomba wote waingie hawa kanisani wapate maelekezo afu watarudi. Nahitimisha kwa dakika 20 tu kwa sababu kama kufunguliwa watu wamefunguliwa. Unajua sio lazima kuhubiriwa, sio lazima kuombewa. Ile unaposifu na kuabudu, kama kuna vifungo vinatoka vyenyewe, kama kuna magonjwa yanaponywa wenyewe. Na nimeona wakati tunaendelea kuabudu, Roho Mtakatifu anaendelea kushuka juu ya watu. Ina maana kulikuwa na operation ya uponyaji isiyo ya kawaida. Ninajua watu wengi wameponywa, lakini kama ni desturi yetu, hebu nipe dakika 15 tu nieleze namna ya kuishi katika siku za mwisho. Kwa ufupi sana, namna gani utaishi katika siku za mwisho. Utanirekebishia maiki yangu. Namna ya kuishi siku za mwisho, kuna mbinu unatakiwa uishi katika siku za mwisho. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Namna ya kuishi katika siku za mwisho. Tuko katika nyakati za siku za mwisho, na Mungu amekusudia kuwainua watu wake, na hii haipingiki. Ukisoma Hagai sura ya ile ya pili mstari wa 9 kuanzia mstari wa 8, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, lakini mstari wa 9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Tunakumbuka wana wa Israeli walikuwa uhamishoni. Sasa Mungu alipokusudia kuwarudisha, kurudi katika nchi yao, wajenge nchi yao, wajenge nyumba zao, Mungu akawarudisha. Lakini sio hivyo, kwa sababu hekalu lilibomolewa. Kwa hiyo wakalijenga hekalu, sio lile la Sulemani. Wakati wamelijenga hekalu halikufanana na lile ambalo lilijengwa awali. Kwa hiyo watu wakawa wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wamechoka, wakasema ni nini hiki Mungu? Mbona hailingani na vile? Ndipo Mungu akamtumia Hagai nabii kuwaambia wana wa Israeli, anawapa matumaini tena, anawaeleza nini atakifanya kwao. Na ndio ukisoma ile sura ya pili sasa, Hagai anawaambia wana wa Israeli. Wana wa Israeli sasa ni sisi, mimi na wewe. Kiroho ni sisi wana wa Israeli. Sasa anawaambia, anawatabiria, anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Akimaanisha nini? Hapo kuna unabii wa aina mbili. Unabii wa kwao kama wao, lakini anatoa unabii kwa ajili ya kanisa kwamba kanisa langu litainuliwa, watu wangu watainuliwa, Waisraeli mtainuliwa, mtafanikiwa. Lakini sio Waisraeli tu, sisi ni Waisraeli kiroho, kwamba mwisho wake, wakati wa nyakati za mwisho, kanisa litainuliwa. Wale watakaotubu watainuliwa viwango ambavyo havijawahi kutokea, na huwezi kuzuia. Sasa ni namna gani ufikie kwenye hizo nabii? Ziko kanuni kama 4 au 5. Kwa ufupi sana nakueleza. Kanuni ya kwanza, ili ufanikiwe, ili uinuliwe, ni lazima uishi maisha matakatifu. Ili kanisa liinuliwe, ili maisha yako yainuliwe, yao ya kiroho, yao ya kimwili, ni lazima ukubali kujitenga na dhambi, kwa sababu Mungu yuko kinyume na dhambi. Sema Zaburi ile 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Hili ni jambo ambalo Mungu analizungumza. Ili ukitaka ufanikiwe, uone baraka za Mungu, Watakatifu tukakosea. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kufanikiwa ni utakatifu. Maisha yetu yawe matakatifu. Siku zote tuwe watakatifu. Tunapotembea tuwe watakatifu. Tunapofanya kazi tuwe watakatifu. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Hii kanuni ni ya muhimu sana. Haitoshelezi kuwa mtakatifu. Ili uone mafanikio lazima ujazwe Roho. Unajua, ndio maana shetani anajua kwamba watu wasipojazwa Roho Mtakatifu watakuwa watu wa kawaida. Kumbuka maisha ya Samsoni. Samsoni ukisoma sura ile ya Waamuzi 13, 14, 15 na 16 utaona mambo ambayo Samsoni aliyafanya. Samsoni alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, aliyetengwa na Mungu. Na sisi tumetengwa na Mungu. Sisi tumechaguliwa na Mungu. Sisi Mungu ametupendelea. Tumepata neema. Ina maana sisi tuna uwezo wa kucontrol na kuendesha mambo katika ulimwengu wa kiroho mpaka kimwili. Nisikilizeni. Nisikilizeni kidogo. Unajua wewe unaweza kusema mpaka mimi niende mji fulani, niende wapi, lakini pale pale ulipo unaweza kugeuza mazingira. Mimi nilipokuwa nimeitwa Mtwara, nisikilizeni. Nilitoka huku Mbeya, nilipoitwa nikakaa kidogo mwaka mmoja, baadaye nikaenda Dar es Salaam kwa mchungaji wangu kujifunza huduma. Yeye ameshamaliza safari. Yule mchungaji akaanza kunifundisha kanuni hizi ninazokueleza. Akaniambia, George, tulikuwa na kanisa watu 30, lakini yule mchungaji alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Alafu pale nyumbani kwao tunakaa watu 15. Hebu fikiria miaka ya hiyo 2000 wakati ndio nimetoka huko. Nimeenda pale. Ilikuwa 91 ndio nimetoka huko, nimeenda pale wakati Mungu ameniita sasa. Nimemkuta yule mchungaji tunaabudia pale Mwenge shuleni, wakati tulikuwa tunaabudia shuleni kabla hii sheria haijapita kukataza shuleni. Yule mchungaji alikuwa tunakaa na watu zaidi ya watu 14, 15. Kijumlisha na familia yake kama 17 hivi. Lakini cha ajabu yule mchungaji alikuwa anapanga nyumba ya ajabu sana. Kipindi hicho 250,000 kupanga nyumba Dar es Salaam ni mtu tajiri kweli. Sijui leo itakuwa ngapi. Maana mshahara nakumbuka ulikuwa kama 400 hivi. 480 mshahara wa kawaida. Maana mimi niliacha waskari kwenye waskari mshahara shilingi 600. Yaani unakula, unapanga, unalala, kila kitu. Wale wazee wa zamani wenzangu wanajua. Ndio maisha hayo. Yaani senti ilikuwa na thamani. Sasa kumbuka mshahara 480 mtu anaishi, anakula, anapanga, anafanya, anasomesha watoto. 400 unaisikia. Sasa yule mchungaji amepanga nyumba ya kifahari 250,000 kwa mwezi. Alafu watu walio nao 30. Kwa namshangaa sana. Lakini yule mchungaji alinifundisha kitu cha ajabu sana. Imani. Lakini ni mtu alikuwa anakesha kwenye maombi. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa ni shemasi, nilikuwa najua sadaka zinavyotoka. Yaani kwa mwezi ni hela ndogo. Lakini huyu jamaa anaishi maisha ya kitajiri. Sasa nikaanza kumfuatilia. Unajua, unapoona mtu amefanikiwa usimchukie, tafuta siri ya mafanikio yake. Tunajifunza kwa wengine waliofanikiwa. Nikaanza kujifunza kufuatilia mchungaji. Yule baba alikuwa halali. Saa 4 tukila chakula pale, tukimaliza kufanya ibada, jamaa lile linaingia kwenye chumba chake, linakesha usiku kucha. Unasikia? Ukiamka huko na chooni, unasikia jamaa naomba tu, jamaa naomba tu. Sasa siku hiyo tulikuwa tumekaa tu, baada ya kama mwezi hivi mwenye nyumba akaja anadai pango ya mwaka mzima. Maana alikuwa analipa kwa mwaka mzima. Sasa karibu milioni 2 na laki ngapi sijui milioni 3. Akaniambia, George, hapa sina hela. Lakini tunaye huyu mfalme wa wafalme. Ana uwezo mkubwa, ana nguvu kubwa. Nimeamua kuacha kula. Sitakula siku 3 hizi. Nitakuwa nakunywa maji tu. Akaniambia tunaenda kuingia kuomba pesa. Nikashangaa, kuomba pesa? Pesa si unafanya kazi. Unajua pesa, kuipata pesa unaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kuipata pesa hata kama unafanya kazi biashara, unaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Akaniambia, George, pesa ni roho. Huipati hivi hivi. Lazima ujae nguvu ya Mungu. Kwanza uishi maisha matakatifu, alafu ujae roho, alafu sasa uingie kumnyang'anya shetani. Unajua shetani amekamata uchumi wa dunia. Vitu vile anavyoshambulia, amekamata uchumi wote.
Ukisoma Luka sura 4 mstari wa 5 hadi wa 7, jaribu la pili la Yesu, alimpandisha juu akamwonyesha miliki zote za dunia kwa dakika moja. Anamwambia Yesu, unaona vitu vyote hivi, mali zote, magari yote haya yako mikononi mwangu, nami humpa yote nitakayo. Ina maana baada ya anguko, uchumi, mali, utajiri umeatamiwa na shetani na mapepo yake. Sasa huwezi kufanikiwa bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sijui mnanielewa watakatifu? Ndio maana nimekwambia namna ya kuishi siku za mwisho. Yaani bila kujaa Roho, pesa utaisikia, alafu ahadi alizozisema Yesu utaona kama ni za uongo, lakini ahadi hizi ni za kwetu sisi. Jamani, mnanielewa eh? Haya yaliyosema humu, Yesu akasema mtapokea mara 100 sasa wakati huu, pamoja na udhia katika ulimwengu ujao, uzima wa milele. Kuna mambo matatu Yesu aliahidi. Marko 10 mstari 28 hadi 30. Yesu hajasema uongo. Yesu ameahidi baraka. Yesu ameahidi kuinuliwa. Na ndio aliyoona Hagai anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Anamaanisha nini? Kanisa litainuliwa, kanisa litabarikiwa, kanisa litainuliwa viwango ili kutimiza unabii, kuvuna roho, kuleta watu. Sio mpango wa Mungu tukae kama tulivyo, lakini lazima tuishi kwenye kanuni. Kwa hiyo kanuni ya pili ya kujazwa Roho ni ya muhimu. Sasa Roho sio kwa ajili ya kuabudu, kuomba, no, anashughulika na mahitaji yetu. Rakaseke. Sikilizeni, nitawaambia mimi kwa ufupi tu, ingawa muda umeisha, nivumilie kidogo. Yule mchungaji alipokuja akaniambia tunaingia siku tatu, hatuli tunakunywa maji, alafu kuanzia saa 4 mpaka saa 10, saa 10, saa 12 maombi, alafu ombi lenyewe moja tu, tunashughulika na pesa. Ndio alinifundisha yule mzee. Unajua akaniambia pesa ni roho. Pesa ni roho. Usipoishughulikia kwenye ulimwengu wa roho huipati. Na ndio akanikumbusha maandiko haya. Akaniambia George, kumnyang'anya huyu shetani kwa sababu hii nyumba ni ya kwake. Ukisoma Mathayo 28 mstari Mathayo 12 mstari 28 hadi 29, Yesu anasema mimi nikitoa pepo kwa roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshaajilia. Ama awezaje kuingia ndani ya nyumba mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo asipomfunga mwenye nguvu? Ina maana hii dunia ni nyumba ya shetani. Sasa ili kuteka vitu, kuteka mali, kuteka vitu vyako, lazima umfunge huyu adui aliyekamata. Maana ukisoma Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 7, pale Yesu, wakati Yesu anajaribiwa jaribio la pili baada ya chakula, anajaribiwa juu ya mali. Anaambiwa unaviona vitu vyote hivi, mali zote hizi ziko mikononi mwangu, na ni kweli ziko mikononi mwa shetani. Sasa utazichukuaje? Anasema ukinisujudu nitakupatia, kwa sababu mimi humpa yote kama nipendavyo. Ndio maana leo unakuta watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya utajiri, wamesaini mikataba ya waabudu shetani kwa ajili ya kutaka majumba na magari. Shida nini? Hawajapata hii nguvu. Sasa ili kunyang'anya hivyo vitu tunahitaji nguvu ya Mungu. Yule mchungaji wa ajabu akaniambia tunaomba. Kaanza kushughulika. Siku ombi moja. Unajua shida tunachokosea, tunakanyaga hapa kidogo, maombi 20 kidogo, afu yote yatimie. Lazima tushughulike. Kama una mpango mwaka ujao, weka mambo matatu yanayokusumbua, unashughulika nayo. Ukiingia kwenye maombi, unajua hili moja na dili nalo, ninapiga masaa nzima kila siku, napiga saa nzima, nikitoka hili napiga hili saa nzima, nikitoka napiga. Wewe huwezi ukaomba mwaka lisitimie, haiwezekani. Lakini hiyo nguvu ya maombi utaitoa wapi? Nguvu ikiwa ndogo, kukamata kwenye ulimwengu wa roho, kupigana na mapepo. Mapepo ni roho. Sasa kuwaweza hawa ni lazima wewe na roho ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tulipoingia baada ya siku ya tatu, asubuhi ananigongea, ananiambia Mungu amenijibu. Nikamshangaa sana. Niambia twende mjini. Tukaacha hela pale nyumbani pale ya maharage, wakapika pika kwa sababu timu kubwa.
Tuna hela ndogo shilingi, tulikuwa na shilingi 100 tu wakati huo. Tukapanda daladala kwenda posta pale. Hiyo 100 ilikuwa ni nyingi hiyo. Basi tukalipa nauli shilingi 5, nafikiri ilikuwa shilingi 5. Nalipa shilingi 5. Tukaenda pale, nikaenda kwenye mgahawa mmoja, akaniambia wewe agiza kila kitu unachotaka. Pale center ya Dar es Salaam. Agiza kila kitu. Kwenye restaurant moja hivi nzuri. Kuna hoteli moja ilikuwa nzuri sana. Nikaagiza pale, nikaagiza sausage nini kila kitu, sambusa, nikaagiza na maziwa na kahawa. Kama nilivyosema, kula na kunywa ni karama ya Mungu. Nikaendelea kunywa. Yule waiter, yule mhudumu akaja baada ya kama dakika 20, anakuja kudai hela, analeta bili. Mfukoni sina hela. Umasikini ni mbaya. Sio mpango wa Mungu tuwe masikini. Umasikini ni roho kama roho zingine, na ili hatujajishughulikia. Ndio maana kueleza namna ya kuishi siku za mwisho. Mungu anataka kukuinua wewe akufanye kuwa bilionea. Na tunapozungumzia swala la uchumi, jamani, sio tumepoa kiroho, tuna roho wa Mungu. Hii pesa ni vitendea kazi vya kukamilisha mpango wa Mungu. Tatizo letu, ubongo wetu huu haujakaa vizuri. Na ndio maana leo unaona mtu ana PhD ya uchumi, lakini hata genge hana, hata biashara hana. Ni wachache sana, na wengi wanaamini kuajiriwa kuliko kujiajiri. Hakuna aliyeajiriwa akawa tajiri, labda awe mwizi. Mimi nakufungua ili unielewe. Hakuna aliyeajiriwa aliyekuwa tajiri hata siku moja. Wewe tufuatilie historia. Waliojiajiri, na ajira sasa hivi hazipo. Unaona wazungu wote wanakuja kujitolea huko Afrika, hakuna ajira. Unaposoma hiyo ni mtaji wa ufahamu ili uwe creative, mbunifu. Sasa haya mambo hayaji bila roho. Jamani, mnanielewa? Kuna watu leo wamesomea biashara, wamesomea uchumi, lakini wamekaa tu. Umekaa tu. Mungu hawezi kubariki hewani. Sijui kwa nini linakuja hili. Jamani, pesa ipo, utajiri upo, ni ahadi ya Yesu ili kukamilisha kuvuna roho. Ndio Mungu anachoniambia. Kanisa litainuliwaje? Wewe utainuliwaje? Ni lazima ukae chini utafakari, kaa kwenye hizo kanuni. Ya kwanza utakatifu, ya pili kujaa roho. Ingine nitaeleza hizo tatu haraka haraka namalizia. Yule mchungaji namtazama simuoni. Jasho lilianza kunitoka, umaskini mbaya. Unaonaje ukija kudaiwa pango? Unaonaje unadaiwa madeni? Presha inashuka inapanda. Kaja tena baada ya dakika 40. Vipi bwana, nataka hela. Mfukoni sina kitu. Kukaa kidogo, nikawa sasa nimejinamia. Naomba Yesu nisaidie nisiaibike. Yesu nisaidie nisiaibike, Yesu. Yesu. Nikaanza kujililia Yesu, yani huu masikini mbaya, na ni kweli mbaya. Umasikini umesababisha watu wamkosee Mungu, wawe waongo, wadhulumu, waibe, wale rushwa. Umasikini. Watu sio waaminifu hata mafungu ya 10 kanisani. Umasikini ni hilo tu. Watu hata wanapoguswa kutoa, umasikini, wanashindwa kutoa vitu vyao vya thamani, hata pesa zao wanashindwa kutoa. Umasikini mbaya sana, na huu utawapeleka watu motoni, kwa sababu wewe kama Mungu amekwambia utoe fungu la 10 afu utoe fungu la 10, au anakugusa utoe sadaka, si umepingana na Mungu? Unajua tunatoa sadaka sio kwamba Mungu anahitaji fedha, sio anahitaji mali, kwa sababu amesema tunajenga mahusiano na Mungu. Kama chochote kimesema kwenye Biblia usipokifanya kinakata connection. Kwa hiyo hata uwepo wa Roho Mtakatifu unapoabudu haushuki kwa sababu umekosa kuwa mwaminifu. Nguvu ya Mungu haishuki. Ni wakati naomba ndio nikiangalia.